Mpenzi mtazamaji, karibu kwa siku ya leo ambapo tuna mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika siku ya leo. Kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitendeka katika ulimwengu huu sasa. Kumekuwa na vita Ukraine, na kabla ya vita Ukraine kulikuwa na janga la corona. Baada ya vita Ukraine kumekuwa na mitetemeko ya ardhi katika Morocco, Afghanistan. Kumekuwa na moto ambayo imekuwa ikichoma hasa Marekani, na kwa hivi sasa kuna vita ambavyo vinaendelea kati ya Israeli na Hamas.
Naam. Kisraeli pale. Hamas.
Na kwa hivyo tutaweza kuangalia kulingana na unabii, nafasi ya Israeli katika unabii ni gani. Kabla ya kuanza tutasoma katika kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 2:1 ambayo inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo tutampisha Mwalimu Anthony aweze kutubariki kwa ombi.
Tuweze kuomba mwalimu. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kuwa pamoja nasi, kuendelea kutulinda ijapokuwa bahari imechafuka sana. Roho wako Mtakatifu azidi kuwa na watu wako, azidi kututengeneza kwa majio yako ya pili. Tunapoenda kujifunza somo hili, Bwana enda kuwa pamoja nasi ili liweze kuwa la manufaa kwetu, na zaidi Bwana liweze kuwa ni somo la kutupea matumaini na zaidi kutuandaa tukue tayari kwa ujio wako. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amina. Naam, kwa kwanza tutaenda moja kwa moja hadi kitabu ni cha Mathayo sura ni ya 24, tutasoma aya ya kwanza 2, 3 kuteremka tuweze kuona je, ni mambo gani ambayo Mungu ama ni mambo gani ambayo tumeweza kufahamishwa yataweza kutokea kabla ya historia ya ulimwengu kufungwa.
Kwa hivyo mwalimu, lazima kwanza tujue tunatarajia kusikia nini na tunatarajia nini before kabla ya Yesu kuweza kurudi mara ya pili.
Naam. Naam.
Jambo lingine ni je, hizi vita zinazoendelea kama hizo za Israeli na Hamas, hizo za Russia zinahusu nini katika unabii wa Biblia, ama ni nini haswa zinalenga? Zina maana yoyote kwa kupigana ama hazina kwetu sisi wa Kristo?
Naam.
24 Mathayo kwanza 1. Kwanza tuone dalili zake ni nini. Na ni Yesu mwenyewe alikuwa anaambiwa wanafunzi wake pale. Tuweze kusoma ili tuweze kujifunza. Inasema hivi: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akamwambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hata jiwe moja juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, na ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Kwa hivyo majibu ambayo Yesu anaenda kutoa ni majibu kuhusiana na mambo haya yatakuwa lini, nayo ni dalili gani ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia.
Mwisho wa dunia. Naam. Kweli.
Naam.
Anaendelea anasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetemeko ya matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Hivyo tutaweza kuangalia tuweze kuona je, Israeli ambayo imezungumziwa katika Biblia ina umuhimu gani katika utimizwaji wa unabii.
Kwanza mwalimu, ni muhimu kwanza tujiulize, je, mbona watu wanawekea uzito hii vita iko Israeli na Hamas? Mbona hawakukuwekea hiyo hiyo nguvu vita ambazo ziko Urusi pale? Ni kuonyesha kwamba hii vita watu wanataka kuifanya ikuwe ni vita ya kidini ama ya kiimani.
Kwa sababu watu wanadhana ya kwamba ile Israeli labda ndio watume wa Mungu ama ndio ile nchi bado teule ya Mungu. Je, hii Israeli tunapatana nayo wapi kwanza?
Mara ya kwanza pale ambapo tunakumbana na Israeli ni katika kitabu cha Mwanzo sura ni ya 32 aya ni ya 28.
Naam.
Mwanzo 32:28. Biblia Takatifu neno la Mungu inasema, akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Kwa hivyo tunakutana na Yakobo pale anapigana na yule malaika wa Mungu.
Kwa hivyo tunaona kuna vita vya kiroho ambavyo tunapigana navyo, na pale ambapo tunatoa ushindi ni kana kwamba tunakuwa Israeli.
Kweli. Na mwalimu, tunaona ilikuwa karibu na asubuhi, kulikuwa karibu na mapambazuko ya lile siku, na tunajua mwana wa alfajiri,
Naam. Nyota ya alfajiri, Yesu Kristo.
nyota ya alfajiri pale ni Yesu. Kwa hivyo hii vita ilikuwa ya kiroho, si ati ni vita ya kupigana mieleka pale.
Naam.
Kwa hivyo Yakobo anaenda anazaa wale wanawake 12
Ambao ndio wanaitwa taifa la Israeli.
la Israeli. Naam.
Kwa hivyo na ukisoma katika Mwanzo 49 pale ambapo Yakobo anakufa, anaweza kuwaita wale watoto wake ili aweze kuwabariki.
Naam. Naam.
Na ukiangalia pia katika Yerusalemu mpya kutakuwa na milango 12.
Milango 12. Naam.
Na kumbuka ni Yerusalemu mpya, ni kumaanisha Yerusalemu ya kitambo itakuwa haipo.
Haipo. Naam.
Kwa hivyo ni mpya.
Naam.
Na tutaweza kuangalia umuhimu wa Yerusalemu mpya kwa sababu mambo ambayo yanatokea katika Agano la Kale ni vivuli ambavyo vinapata utimizaji wake katika Agano Jipya.
Agano. Naam.
Naam, kwa hivyo tunaona Israeli katika Agano la Kale lilikuwa taifa ambalo Mungu alitaka kulitumia kujidhihirisha kwa mataifa mengine.
Naam. Kweli.
Na Mungu hakuweza kuwachagua kwa sababu walikuwa ni watu pengine mashujaa ama walikuwa wengi.
Naam.
Kuna kusudi ambalo Mungu alikuwa nalo katika kuwachagua wana wa Israeli. Na hili tutalipata katika kitabu gani?
Kweli. Ili tunakutana nalo katika Kumbukumbu la Torati pale 7, 7, 6 na 10, 7 kuanzia 6 na 7 mwalimu.
Naam, Kumbukumbu la Torati 7:6 inasema, kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote.
Mwalimu, Israeli hapo kulingana na hiyo vasi, Mungu asemei anachagua nchi, anasemea anachagua watu. Sababu tunaona hao watu anapowachagua hata wanapotekwa nyara wanaenda pale Misri.
Naam.
Mungu pia alienda na wao huko. Tunakutana akituma mtume nabii wake Musa aweze kuenda kuwaokoa.
Musa. Naam.
Mungu hakuwa anaenda kuokoa hii nchi. Kumbuka hii nchi inaitwa Israeli bado ilikuwa.
Naam.
Lakini hakuenda kuokoa nchi, alienda kuokoa wanawake ambao ndio Waisraeli. Awaokoe watu, akaweza kuwatoa pale Misri.
Kwa hivyo katika Agano la Kale Israeli ni wale ambao Mungu alikuwa amewachagua.
Naam.
Kwa hivyo hatuwezi kusema kuwa Israeli ni wale watu ambao wako katika mahali fulani ama kipande cha shamba fulani.
Naam.
Israeli ni yeyote anayemkubali Mungu kama mwokozi wa maisha yake. Na hili tutaweza kulithibitisha katika kitabu, natumai kitabu cha kwanza kusoma, kitabu cha kwanza kusoma kitakuwa ni kitabu cha Warumi 2 tuanzie 28.
Warumi 2:28 inasema hivi. 28 Warumi 2. Samuel, tunataka kuona uhusiano sasa wa Israeli ile ya kale na ya kisasa.
Naam.
Inasema hivi: basi ikiwa yeye asiyetahiriwa huyashika maagizo ya Torati, je, kutokutahiriwa kwake hakutahesabiwa kuwa kutahiriwa? Na yeye asiye tahiriwa kwa asili ashikaye Torati, je, hata hukumiwa hata kumhukumu wewe uliye na kutahiriwa ukahalifu Torati? Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje Tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu.
Naam, kutokana na aya hizi tunaweza kuona kwamba kukuwa Myahudi ama kukuwa Mwisraeli wa kweli ni kukata dhambi moyoni mwako, pale ambapo hauna mahusiano na dhambi, kwa sababu tunajua kuna tohara pale.
Naam. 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 Sababu naam. Naam.
Kwa hivyo tohara ni ya moyo bali si ya nje.
Ya moyo. Sababu mwalimu inasema hata ukiwa umetahiriwa lakini ukiwa unavunja amri za Mungu, hiyo iko na maana gani?
Sheria za Mungu, naam, haina maana.
Haina maana. Kwa hivyo kuitwa Mwisraeli ukiwa unavunja sheria za Mungu haina maana, lakini ukiwa we si Mwisraeli ule wa kuzaliwa, lakini unazishika amri za Mungu
Zishika amri za Mungu, unakuwa Mwisraeli kamili.
naam, naam.
Naam, sijui kama kuna kitabu kingine ambacho utaweza kutusomea ili kama kuna shahidi wa pili na shahidi wa tatu pengine utatusomea katika kitabu ni cha Wagalatia 3:6. Wagalatia 3:6.
Wagalatia 3:6 inasema kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Furahini basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Kwa hivyo wana wa Ibrahimu ni wagani?
Wenye imani.
Wenye imani.
Naam.
Naam, tutaenda moja kwa moja hadi kitabu ni cha Yohana, sura yake ni ya 8. Natumai tutaanzia 20 ama 32 kuteremka, tuweze kuona pale ambapo Mafarisayo pale ambapo wanamjilia Yesu na kumwambia sisi ni wana wa Ibrahimu.
Naam.
Kisha baadaye Mungu anawaambia ikiwa nyinyi ni wana wa Ibrahimu basi mtazitimiza kazi za Ibrahimu, lakini nyinyi mnataka kuniua, kuashiria kwamba nyinyi si wana wa Ibrahimu.
Za Ibrahimu. Naam. Naam. Si wana wa Ibrahimu. Naam.
Naam, sijui kama utasoma.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, nao wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambieni, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Soma 44.
Ninyi ni wa baba wenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Kwa hivyo uzao wa Ibrahimu ni wale ambao hawakubaliani na uongo, wale ambao wanatenda ukweli kulingana na aya ambazo tumesoma.
Naam. Naam.
Vile vile utasoma katika kitabu ni cha Warumi 9, tutaanza 6, 5, 6. Kitabu ni cha Warumi 9.
Warumi 9:5 inasema, ambao mababu ni wao, na katika hawa alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Si kama kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawezi wote wa Israeli walio uzao wa Israeli, wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao.
Kwa hivyo si mwili bali ni watoto wa ahadi.
Ahadi.
Na kumbuka ahadi hii inapata utimizwaji katika Yesu Kristo.
Naam. Kweli.
Ukisoma katika kitabu ni cha Wagalatia 3, tumesoma 6, utasoma 6, kisha baadaye tuende 16, 26 na 29.
Wagalatia 3.
6.
3:6 inasema hivi kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki.
7.
Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Kwa hivyo wana wa Ibrahimu ni watu wa gani?
Ni wale walio wenye imani.
Na si wale ambao wako katika eneo fulani ama katika kipande fulani cha ardhi.
Naam, cha ardhi.
Naam, soma 16. Okay, soma 9.
9 inasema basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. 16 inasema basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, asemi kwa wazao kama kwamba ni wengi, bali kama kwamba ni mmoja kwa mzao wake, yaani Kristo.
Kwa hivyo ahadi hizi zinapata utimizaji katika Kristo.
Kristo.
Soma 26 na 29.
Kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa jina ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo. Basi na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Kwa hivyo wana wa Ibrahimu ni watu wa gani ambao wamejivika Kristo?
28 ishaimaliza, imesema hakuna, naomba nirudie. Inasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo. Kwa hivyo hizi ahadi zote za Mungu alizokuwa anatoa kwa wana wa Israeli, 16 imekuja kuzilenga, ikasema zilikuwa zinamlenga Kristo. 28 imekuja ikasema tukimvaa sasa Kristo ambaye ndiye alikuwa atimize hizi ahadi zote, sisi zote tumekuwa mmoja ambaye tunakuwa nani? Wa Kristo, na tunaweza kukabidhiwa zile ahadi.
Naam, sijui kama utasoma Wakolosai 3:11.
Wakolosai 3:11 inasema hivi: hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Kwa hivyo Yesu Kristo anakuja kuziba lile pengo ambalo pengine watu wanasema sijui kuna matabaka mbalimbali. Kwa hivyo Yesu anakuja anaangusha kuta ambazo zilikuwa zikiwatenganisha Wayunani na Wayahudi.
Naam, na Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu anapokuja anakuwa ni kana kwamba analijaza lile pengo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa yeyote ambaye anamkubali Yesu Kristo, hakuna Myunani na hakuna Myahudi, wote wamehesabiwa moja kwa sababu Yesu ni yote ndani ya yote.
Myahudi kukuwa Kristo na yote.
Ukisoma katika kitabu ambacho ni cha Danieli, sura ni ya 9 aya ni ya 25 na 26, kuna unabii ambao watu wengi wameutupilia mbali ama wameweza kuusongesha mbele.
Naam.
Lakini ukisoma unabii huu kwa mantiki ya Biblia, kwa hivyo Yesu anabatizwa mnamo mwaka wa 27 baada ya Kristo.
Naam. Naam.
Alafu vile vile mwaka wa 31 anauawa.
Naam.
Pale ambapo wanakataa Stefano wanaweza kumpiga mawe na kumuua.
Anaweza kumuua. Naam.
Na pale sasa tunajua kuwa mlango wa rehema wa Israeli kama taifa ulikuwa ushafungwa. Kwa hivyo tutaweza kuangalia kwa kina na mapana pengine katika kipindi kijacho.
Naam. Kwa hivyo ndio maana mwalimu tunakutana na masomo pale kwa Biblia, Yesu akisema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa Israeli.
Naam.
Hiyo ilikuwa kwa muda fulani kabla ya ule unabii utimie. Baada ule unabii kutimia, iliweza sasa kufikia mahali taifa zote ama wale wanafunzi wake sasa wakaanza kuhubiri.
Nakumbuka ujumbe ulikuwa uanze Samaria, Judea na Yerusalemu.
Naam. Na Yerusalemu,
Na baada ya hiyo ndio tunapata wakienda katika mataifa mengine.
mataifa. Watu wa kitambo ama wao tunadai ni wale walikuwa sasa Waisraeli ile wakati waliweza kuhubiriwa Lakini hawakuweza kulisikiliza neno la Mungu. Lakini saa hii inatuambia nini? Ukisikia neno la Mungu leo hivi, usifanye moyo kuwa mgumu, mkubali Yesu na utaweza kuwa mwana wa Mungu.
Kwa hivyo kwa kifupi tumeona kuwa vita ni baadhi ya ishara ambazo zinaonyesha kuwa ni mwanzo wa utungu.
Naam. Naam.
Ila kusisitiza kwamba vita pengine ni vitakatifu kwa sababu Israeli inahusika, tutakuwa tumepotoka kidogo kwa sababu Israeli ni wale ambao wanamcha Mungu.
Kweli.
Kwa hivyo kwa vyovyote vile hatusemi kuwa kitendo ambacho kinaendelea Israeli ni kitendo kizuri, kwa sababu tunajua vita huja na maafa na vitu kama hivyo.
Naam.
Lakini tungependa kusisitiza kwamba vita ambavyo vinafanyika sasa, ama shetani ameweza kupendua unabii, watu saizi wanatilia mkazo katika Middle East ambapo wameacha upapa ambao ndio tunajua ni mpinga Kristo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo shetani anajaribu kubadilisha mbinu. Kwa hivyo anaelekeza watu kwingine, huku yule ambaye ni mpinga Kristo anaendelea na jitihada zake za siri, kwa sababu tunajua kuna jina la siri ambalo limeandikwa katika kipaji cha nyuso zake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni wale ambao tu watakuwa na hekima ambao inatokana na Mungu wataweza kumtambua ni nani.
Na mambo ya vita, mwalimu, yalikuweko hata katika kitabu cha Zaburi 83:4 tunakutana kuna watu fulani walikuwa wanasema na tuiangamize Israeli isijulikane tena na tuing'oe katika uso wa ardhi, ama waimalize kabisa. Lakini hawakuweza kuimaliza sababu hiyo ni nchi, hiyo hao walikuwa wanataka kupigana na Israeli watu hawakuwa wanapigana na Israeli ikiwa nchi. Kwa hivyo walikuwa wanataka kumaliza watumwa wa Mungu.
Kwa hivyo kwa kifupi unasema vita hivi vimekuwepo tangu jadi, kwa sababu kumekuwa na vita kati ya Israeli na Wafilistini na vita tu kama hivi ambavyo vimekuwa tangu jadi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo si jambo geni kwa Israeli.
Kweli.
Naam, mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa gumzo katika siku ya leo. Natumai mnazidi kubarikiwa. Tutatamatisha kwa ombi, tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena wakati huu tukiwa na wingi wa shukrani kwa yale yote ambayo tumeweza kujifunza. Umeweza kutuambia iwapo tutakuamini, tutaweza kuwa sisi ni wana wako. Na vile vile umeweza kutuambia kwamba tuweze kukutegemea kama kiongozi wetu, kwa sababu wale ambao wanakuamini tu ndio ambao wataokolewa, bali si watu katika kipande fulani cha ardhi. Zidi kuwa pamoja na sisi, zidi kunena na sisi, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.